Hivi mzee?
Napenda kweli kulala.
Kaka. Naona umejinyosha.
Ah. Vipi?
Sasa utajibana na mlango hapo.
Swali.
Fresh. Asi tumekuja bwana hapa.
Mbona mmependeza namna hiyo?
Ah, si unajua supervisor, manager na kila kitu.
Eh? Supervisor.
Kuna level ukifikia inatakiwa upendeze binadamu na uonekane mtu nadhifu kabisa.
Kabisa.
Kwa sababu sisi ni vijana ambao umri wa kuwa wachafu tumeshapita huko.
Yaani kabisa. Hataki kuuchafu chafu hataki.
Kwa hiyo lazima tupendeze na tuvae kinidhamu kwa sababu tunaenda kwenye majukumu sasa ya kifamilia.
Mazito sana.
Nyinyi mmetoka wapi?
Eh?
Mmetoka wapi?
Ah, sisi tulipotoka ni sehemu ambayo tulikaa na ndugu yangu kwa ajili ya kufanya mabusiness. Umeona? Ya, tulikuwa tunazungumzia mabusiness ya kufanya.
Yaani huyu labda tumuelezee tu kwa ufupi, sawa? Sisi ni vijana.
Kabisa.
Na vijana ukiona wameorganize hivi, wamekaa pamoja, ujue kuna mpango mkakati wanataka kuutengeneza.
Unataka kutengenezwa.
Na ukishaona, unajua vijana ndio taifa. Kwa hiyo ukishaona vijana wameungana, kuna kitu kikubwa kinakwenda kutokea. Yes, kwa hiyo tukaona bora tupitie hapa kwa sababu pia kijana mwenzetu tunaweza tukashare idea, kwa sababu kesho na kesho kutwa isije ikawa ukatukuta kwenye magari makubwa ukaanza oh mafrimaso mara machawi mara hakawi, unajua?
Ya, kabisa. Eh. Wameua kabisa mimi.
Yes, kwa hiyo tunajaribu kutengeneza nani unity kwa vijana wote ambao tunaofahamiana. Yes, kwa sababu leo mimi nikipata, wewe ukipata, wewe ukipata, kila mtu ana uwezo wa kuendesha maisha yake na kusurvive yeye na familia yake, kwa sababu sasa hizi umri umeshaenda, umri umeshaenda na umeshaenda.
Ya. Ya. Kabisa.
Kwa hiyo kuna namna inatakiwa sasa tuonyeshe kwamba tunatakiwa tufanye kitu kikubwa na kile kitu kiwe ina impact.
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Double impact. Yaani double impact, double ndo umoja. Impact kusawazisha hilo jambo tunalifanya vipi. Sasa hapa ipo hivi. Sisi tumeplani tupate kiwanda. Yaani kiwanda ambacho kitakuwa na miradi tofauti tofauti. Hatujajua sasa tuweke mradi gani ndani ya kiwanda. Kwa sababu
Na hiyo sio kwamba ni issue ni ngumu. Yaani ni kama yani kwa sababu jinsi tulivyopiga mahesabu tukafanya calculation pale, kila kitu kinaweza cost kama sio milioni 500, 400.
Wewe Musa.
Yaani ni
Wewe Musa.
ya milioni 500, 400.
Wewe Musa wewe.
Ila sana sana iwe 500.
Wewe Musa wewe.
Kwa sababu 500 ndo tunaweza tukafanya mpango kama
ni yani
Musa umeanza kuvuta bangi.
mkubwa sana. Yeah?
no, naomba
Musa umeanza kuvuta bangi. Nyie milioni 500 mnapata?
umesikia? Hiyo ni issue ya kawaida Nanga. Unajua wewe ni kijana. Kupiga mahesabu ya shilingi 1000 shilingi 2000 hauwezi kufanikiwa kwenye maisha yako.
Kabisa.
Saizi ni muda sahihi wa kuanza kuwaza mamilioni ya pesa.
Kabisa.
Huwezi kupata pesa kwa kuwaza shilingi 2000. Nani alikwambia anafanikiwa kwa sababu ya shilingi 2000?
Huwezi kufanikiwa kwa ajili ya jero.
Shilingi milioni 500 ni hela nyingi sana kwa kuitaja mdomoni, lakini hamna kitu ukiishika, kwa sababu kama sisi tulivyo calculate pale milioni 500 hata bata hatuwezi kula, yote inaishia kwenye uwekezaji.
Kabisa.
Yote tunafanya uwekezaji, kwa sababu vitu tulivyovipanga ni biashara ambayo ni kubwa, na ndio maana tumeita kiwanda, kwa sababu inakuwa na partition tofauti tofauti.
Uwekezaji mkubwa sana. Tofauti tofauti.
Sawa, humo ndani kutakuwa na ufugaji wa kuku, kutakuwa na ufundi kushona, kwa sababu kutakuwa na viwanda vidogo ambavyo vya mashine ya cherehani watu wakashona.
Ya, kila kitu. Ya.
Lakini pia tunaweza tukawa na biashara zingine za kuuza ndani vyakula vya mifugo.
Lakini vipi kuhusu ile yadi ya magari?
Sasa ile pale ni ndio maana ni kwamba tunataka tushirikishe na vijana wenzetu, kwa sababu hii nguvu ya milioni 500 ni ya kwetu mimi na wewe kwa jinsi tulivyoitengeneza, na ndio maana akija na huyu hatutakuwa tena kwenye milioni 500, tutakuwa kwenye 600, 700 hadi 800.
Sawa. Okay. Hapo bado inakuwa kwenda kuongea na Jay naye mkakati sasa kwenye B huko.
Tukimpata na Jay sasa huko tunaenda kwenye B sasa. Hapa kila mtu lazima atatuona sisi tuko serious, na hata serikali itakuwa ni nyepesi kuweka mkono wake.
Kabisa.
Kwa sababu kama tutakuwa serious na tumeorganize vizuri, tumetengeneza mazingira, tumetengeneza kila kitu vizuri, serikali haiwezi kutuacha.
Okay.
Lazima tuunge mkono.
Lazima tusapoti.
Lazima tuunge. Wewe sasa hapo ndugu yetu, wewe hapo unaonaje?
Kwa sababu ni vijana.
Kwa sababu wewe pia kuna nafasi tunataka tukupe.
Wewe Kevo. Wewe Kevo.
Mimi hivyo.
Wewe Anko Musa. Mimi nanga.
Ndio.
Mimi niko macho hapa, si ndio?
Hujalala. Hapo hujalala. Sasa wewe tunakupa
Wewe ndio unazungumza mpango wa B.
nanga, hujua amini sisi tunazungumza.
Unajua kuna vijana wamelala kweli, hebu amka kwenye usingizi unanga. Mimi nakwambia amka, hilo ni pepo.
Baba, fumbua macho, fumbua macho, fumbua macho. Ana mchanga, ana mchanga.
Anga, hilo ni pepo.
Sikiliza.
Wewe kijana unataka kuanza shilingi ngapi? Bila ya kawaida.
Kawaida sana.
Bilioni 1 ni kubwa ukiitaja, lakini ni ndogo kwa matendo.
Kawaida sana.
Bilioni 1 unaweza ukafungua sehemu kidogo cha kutotoleshea vifaranga vya kuku na ikaisha.
Yeah.
Bilioni 1.
Yaani ni hela ndogo sana.
Unaweza ukaanzisha mashine za maji mbili tatu, kilimo cha umwagiliaji, ukanunua tu pampu 4 5 ikaisha.
Kaisha.
Hiyo biashara yenu mnaanza lini?
Yaani bilioni kaa laki.
Sasa hapo ndo sehemu nzuri ya kuweza kunani hilo katika swali uliouliza ni zuri.
Hilo.
Ndo hilo, kwa sababu huko kote ulikuwa unazunguka, lazima tujue kwamba hii biashara tunaanza lini, kwa sababu tumekutembelea ili nawe uwe mmoja wetu. Wewe ni
Anausi tumesema tunampa manager kwa sababu fashion yake inafaa kuwa manager.
ukiachana na fashion, kwanza tutaangalia mtu mwenye uweledi, kwa sababu tusiangalie tu muonekano. Kuna watu wapumbavu sana na vitambi. Kwa hiyo tunaangalia uchapakazi, na mtu huyu anaweza akatuvusha kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Ngoe point hiyo, umeongea point sana. Mimi hapo nimekuelewa, hapo nimekuelewa, nimekuelewa.
Sijui umeelewa? Yes. Kwa hiyo sasa tumekupitia wewe, haya tuokoe haya masuala ya kulalalala. Unajua huu ni uzembe uliokuwa unafanya hapa, huu ni uzembe na unaweza ukawa mshirikina, kwa sababu kijana ukikosa kazi hakuna unachokiwaza zaidi ya uchawi.
Uzembe.
Umeona? Mtu akikushika tu mkono ukaandamana, unaandama kwa sababu hauna cha kufanya.
Kumbe upo tu mtaani umelala.
Haya, tuna nani, tunataka tuanze hii biashara hivi punde, lakini kabla ya yote tunatakiwa tujue tunafanyaje hapa, tuzungumze, tuliplani hili swala vizuri na tuanze kuangalia maeneo sahihi ya kufanyia biashara hii na mradi huu.
Hizo hela mshaziingiza site.
Yaani hapo ni mpango mkakati wa wewe hapo kuchangia mawazo yetu.
Huu ni mpango.
Mimi nimeuliza kitu kimoja. Biashara mnaenda kuifanya nyinyi wawili, mlikuwa mnazungumzia milioni 500, si ndio? Mkija kunishirikisha na mimi na Jay mnazungumzia B, si ndio?
B.
Ina maana katika milioni 500 huyu ametoa milioni 250 na wewe milioni 250.
B.
Hizo hela mmeziweka wapi? Ni benki? Hizo hela mshaziweka site? Au hizo hela au tayari kiwanda kiko sehemu gani? Mna wafanyakazi wangapi?
Sasa hapo unajua watu wengi hawafahamu kitu kimoja. Kabla zile karatasi, unajua pesa ni makaratasi ambayo hayana maana yoyote. Makaratasi ambayo yanaweza yakawaka moto na yakaungua yakaisha yakawa majivu, ukapata TB moshi wake. Si ndio? Pesa ni vitu tu kama majani yakikauka.
Unapata TB.
Sisi tulichowekeza kikubwa ni brain.
Akili.
Brain yako ukiitumia vizuri ni zaidi ya B.
Musa, hela mmeziweka wapi? Ziko benki, ziko mifukoni, hela mmeziweka wapi?
Yaani umeona hapo Musa alivyokuambia, kakwambia kwa shortcut. Brain, yaani sisi akili zetu zinawaza mawazo makubwa sana ya B.
Ndo hela. Hela. Kwa hapo hamna kiwanja mlichokuwa nacho wala hamna sehemu ambayo mnaenda nini biashara hiyo ipo. Ila hiyo biashara iko kichwani.
Kwanza kabisa tuungane kuliweka hili sawa, kuliarrange.
Hela zipo hazipo?
Pesa ni vitu ambavyo vitakuja baadaye.
Pesa karatasi tu unanga, yaani ni kujua unaenda wapi sasa?
Pesa maua.
Tokeni.
Umesikia nani?
Wewe utakuwa umeanza kuvuta bangi. Musa ulikuwa mzuri kweli, serious. Ulikuwa kijana wa maana kweli. Wewe unakuja kuniletea mimi mipango ya B. Musa kweli.
Amini
Unakuja kuniambia mnataka mfungue biashara sijui mnunue magari.
Unajua
wewe, amini,
Toka, toka,
huyu
amini.
toka.
sawa, ila huyu
Nanga.
Tokeni, tokeni, toka.
Yaani ungejua.
Toka, toka.
achana naye, achana naye, usimpe maana mtu asiyejua maana. Unajua kuna vijana wanataka kututia lawama, baadaye tuonekane sisi ni watu
Hatuna akili.
Jamani.
mafimaso, sisi ni
Musa anaharibika ukubwani nyinyi.